Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na ugonjwa huu wa corona. Mambo yanaenda vizuri. Tusidharau dawa za kienyeji. Tusidharau hata kidogo. Uchawi tu ndio mbaya. Lakini miti yote iliumbwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na ndiyo maana nimeshatoa maelekezo kwenye Wizara ya Afya. Kile kitengo cha dawa asili kiendelezwe kwa nguvu zote na bajeti yake iongezwe, ili watu wanapotengeneza madawa yao tusiwadharau. Pamekuwa na tendency ya watu wanapotengeneza madawa ya kienyeji wanasema ni madawa yaliyopitwa na wakati. Wewe ndio umepitwa na wakati. Madawa ya kienyeji ni tiba kama zilivyo madawa mengine. Tulipumbazwa kwamba tusiamini kilicho chetu, tuamini kilicho chao. Niwaombe wa Tanzania tubadilike. Hii mitunduru ni dawa tu. Hata ukiteguka ukikandwa na maji ya moto ya mtunduru unapona. Inawezekana wagogo hawajui. Na wafundisha sasa dawa mimi mtani wenu. Lakini ninawaomba vitengo vyote vinavyoshughulikia madawa ya asili na wale wote ambao wanafanya kazi halali kwa kutumia madawa ya asili tuwasapoti. Na ndio maana ukienda katika nchi zingine zilizoendelea, hata ukienda China, kuna dawa zao, lakini pia kuna traditional medicine. Na kuna maduka kabisa kwamba this is traditional medicine. Hata Ulaya, hata ukienda Canada, hata ukienda Uingereza, kuna maeneo ambayo yanauza traditional medicine. Niwaombe wa Tanzania na wizara zinazohusika, tusidharau vyetu, tuviendeleze. Tuviendeleze ili tuweze kufanikiwa kupambana na tatizo la magonjwa mbalimbali. Huku kujifukiza kumesaidia sana. Corona bado haijaisha sana, lakini imepungua sana. Tuendelee kuchukua tahadhari. Wale waliotegemea tutakufa wengi sana na kwamba barabarani patakuwa na maiti, wameshindwa na wakalegee kweli kweli. Mungu wetu anatupenda na tuendelee kumtegemea Mungu wetu bila kupoteza maarifa yetu ambayo tunayajua kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya. Yatazungumzwa mengi